Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine.